Wizi wa mifugo ni uhalifu wa siku nyingi miongoni mwa jamii za wafugaji wa kuhamahama, hasa kwenye maeneo ya mipaka ya mataifa ya Kenya, Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia. Ili kukabiliana na wizi huo ambao wakati mwingine huandamana na mauaji na manyanyaso, Uganda ilianzisha mpango wa kuwapokonya silaha watu wa jamii ya Karamojong. Lakini pia baadhi ya wezi wa mifugo katika jamii hiyo wanaojulikana kama Karachuna walisalimisha bunduki zao kwa hiari. Baada ya hapo wamehusika katika kuhamasisha wenzao kufanya hivyo.
For peace, for offering to work with us to bring peace to Karamoja.
Kwa kuthamini amani na kushirikiana nasi kuleta amani Karamoja, tunawashukuru Karachuna. Endeleeni kutoa taarifa zaidi kwa maafisa wangu wa upelelezi, tutatue shida hiyo.
Maamuzi yao yanaweza kuelezewa kuwa hali ya mui kuwa mwema.
Sisi zamani alikuwa anapigana na Karamoja na Pian na Masiliko na Bokora, hata sisi naendanga hata huko Kenya, alafu baadaye kupiga hapana, saa hii hapana enda kuiba ng'ombe ya wenyewe. Sisi amejua maneno hiyo ya kuiba ng'ombe ya wenyewe ndio amerudisha Karamoja nyuma sana. Sisi amekubali tukaa na amani, alafu Karamoja kuenda mbele.
We have recovered very many guns voluntarily from this Karachuna, and they have kept on talking to their colleagues that still have some guns behind there.
Tumekomboa bunduki nyingi kwa njia ya hiari kutoka kwa hawa Karachuna, na wanaendelea kuwashawishi wenzao ambao wangali nazo wazisalimishe.
Chini ya mpango mpana kuhakikisha usalama, amani ya kudumu na maendeleo miongoni mwa jamii hizo zijulikanazo kama Ateker, serikali za nchi hizo chini ya utaratibu wa Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Afrika Mashariki zimeitikia kuendesha operesheni ya pamoja kuondosha silaha hizo.
Na bunduki inapokuwa kwa jamii, kuna wale watu wanakosa nidhamu, watatumia hizi mabunduki vibaya. Uganda walitoa mabunduki kwa mpango. Kwa hivyo hata Kenya inaweza kufanya hivyo kwa mpangilio ambayo inaheshimu haki za wananchi wake.
Tunataka hii mambo ya vita iishe, tunataka mambo haya kuuana iishe, kwa sababu wana lugha moja, wana desturi moja, wamepatikana kwa sehemu moja katika hizi nchi. So ni vyema wazi kwamba lazima wapendane jinsi Mungu aliwaweka sehemu hii.
Aidha, jamii za Ateker zinazojumuisha Turkana wa Kenya, Toposa wa Sudani Kusini, Nyangatom wa Ethiopia na Karamojong wa Uganda zimetambua kuwa njia ya pekee ya kuishi kwa mshikamano na ushirikiano ni kutumia miundombinu, maliasili na nyenzo zingine za kijamii na kiuchumi kwa pamoja. Kwa namna hii wataweza hata kukabiliana na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi.